Huyo jamaa si amewachekeza sana na TikTok. Sasa niwaambie ukweli. Oh, asanteni sana.
Sasa mimi niko tunaenda Masai.
Kwa majina ni Nywele Sos. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo mimi Raila the Son and the Holy Spirit Ruto amen. Mjua mnashangaa sana mbona huyu jamaa anasema bado Raila the Son. Raila the Father ndiye alikufa. Huyu mwenye tulikuwa tunaita baba. Lakini spirit ya Raila bado iko. Nitawaambia spirit ya Raila iko namna gani. Mimi vile nasimama hapa, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Naenda kuchukua. Na mimi naomba wafuasi wangu msimame na mimi next month. Niko na tournament pale Orera Ward. Niko na tournament pale Orera Ward. Bulimbo Primary. Niko na tournament hapo. Kwa hivyo ukiwa na mpira mbili unaweza nitumia, ukiwa na uniform pair moja unaweza nitumia nisaidie wale watoto. O, ukiwa na kidu kidogo unaweza nisaidia wale vijana wa kulange wakicheza ball. Napeleka tournament hapo hapo Orera Ward. Kwa hivyo namba yangu ni 0701 708235. Unaweza ni support ili nipeleke tournament pale Orera Ward mahali nasimama. Umejua wenye nimesimama nao ni watu wadozi ambaye wako na pesa, mimi ndio sina pesa. MCA mwenye amesimama pale ni Osama. Osama ndio sitting MCA. Ameiba watu Orera Ward, ako na pesa. Mwingine tuko na former millionaire Mbeumo Nuru Okanga. Ule pia ameibia wakina nani, wakina Oscar Sudi ako na pesa. Mimi ndio sina pesa. Kwa hivyo nasema watu wangu msimame na mimi date 15 next month niko na tournament Orera Ward. Mr. Speaker, mada number 1. Nashangaa sana na Waluhya. Nashangaa na Waluhya. Umejua mimi nashindwaga, unapata Mluhya amesimama hapa. Anaongea mpaka mate inatoka kwa mdomo yake.
Eyawa.
Mishipa za shingo zote zimefura. Mtu anasifu Natembeya. Na mimi niliwaambia hii ndio dalili ya William Samoei Ruto kuwin 2027. Hizi ndio dalili. Ati mtu anasifu Natembeya, anatembea for president, my friend. Mimi nilikuwa na doubt tu Natembeya. Kwa sababu mara ya kwanza Natembeya alikuwa regional commander wa Trans Nzoia. Na huyu jamaa wakati alikuwa mkubwa wa mapolisi alikimbizwa na huyu nani? Huyu speaker anaitwa nani? Moses Masika Wetangula. Alimkimbiza tu akaingia kwa mahindi. Na hiyo wakati alikuwa mkubwa wa polisi. Na Moses Masika Wetangula alipigwa na bibi.
Eyawa.
That's why nikaangalia huyu mtu nikasema kama huyu mtu amekimbizwa na mwenye alipigwa na bibi, ina maana huyu mtu hata bibi anaweza mpiga bado. Nikasema huyu mtu simtrust. Jana mumeona risasi moja na si ati imelia karibu na yeye. Risasi imelia karibu na Donholm. Jamaa aliingia kwa mahindi. Huyo ndio mtu anasema ati atakuwa president. My friend, Kenya tumeona mtu kama Raila Amolo Odinga. Risasi inagonga gari yake. Na Raila bado anacheka tu anawafanyia hivi. Unaona tu vitu ni normal. Inakupea morale hata sasa hivi unaweza rusha mawe yanatoshana na 50 kg ya simiti. Unaweza rusha. Juu unapata nguvu ukiangalia mzee, unafikiri mzee anatoroka, kumbe mzee anacheka tu. Lakini Natembeya. Jana risasi imepigwa Donholm. Natembeya saa hii ako Uganda, utafiti inasemekana ameonekana akitaka kuingia Kongo. Bado anatoroka. Bado anatoroka. Sasa kama nakimbia ameingia Uganda anataka kuingia Kongo. Na mtu wake bado ako hapa Kenya anasema anakimbia for president. Na anakimbia kwa Kongo, anaingia nini? Congo forest. My friend, wacheni bangi Waluhya. Mluhya mwenye anaweza peleka Waluhya mbele ni Mluhya mmoja, Roots Party. Huyo peke yake, Wajackoyah Foundation. Huyo ndiye anaweza peleka Waluhya mbele. Kwa sababu gani? Huyu ndio Mluhya mwenye amesimama mara ya kwanza akapata kura 3 million votes. Na kwanza analia anasema ati Ruto aliiba 2.5 yake. Lakini yenye alitangazwa leo ni 3 million. Huyo ndio Mluhya mwenye anaweza tupeleka mbele. Au wengine wanaita nakimbia sijui nini. Ukiona tu mtu kiara imeanza mbele imeanzia hapa. Huyo mtu si kiongozi.
Hiyo ni mbegu ya umaskini, my friend.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi naambia Waluya wenye wanasifu hapa nakimbia nakimbia, wacheni kupea huyo jamaa stress. Amenipigia leo akaniambia, ambia wafuasi wangu wa Jacaranda waache kuniambia, wawache kusema kwa kamera nakimbia wa president. Ruto ataniua. Wacheni kupea huyo jamaa stress. Ako Uganda saa hii. Mimi ndio nimempigia, nimemwambia Ruto hana shida na wewe, rudi tu Kenya. Alikuwa anaingia Congo Forest. Na hiyo bado ni nani tu anampiga. Huyu mwenye alipigwa na bibi Wesika Wetangula. Ruto hajamshika. Haya tena saa hii mtu mwingine anasema ati oh, umejua hii by election ndio tunataka kuona nayo nguvu ya Raila kwa kaburi na nguvu ya Ruto. Saa hii nimeona Rigathi Gachagua ametoroka kwao Nyeri. Ame rent lodging ya 500. Mbeere ame rent lodging ya 500. Analala kwa lodging ya 500 ndio ya campaign. Ana campaign mpaka usiku. Mimi nataka kuambia huyo mtu. Nataka kuambia huyo mtu, my friend, ukiwin Mbeere na kupea 10,000. Ukiwin Mbeere na kupea 10,000. Najua uweze win. Uweze win.
Waluya.
Na hii mambo ya Kasipul. Hii mambo ya Kasipul. My friend, mimi hata nashindwa na Wakenya wana debate nini? Ile Boyd Were ashachukua. Kama Boyd Were sasa ako mbele. Boyd Were ako mbele na hajaenda kuomba kwa matanga ya Raila. Ile siku ataenda kuomba kwa matanga ya Raila, atakuwa mbele kabisa. Kwa sababu hata tuliona kwa nini kwa nomination. Boyd Were alipata kura mingi sana, aliwacha mwenzake na kura mingi. Kwa hivyo Boyd Were anaenda kuwin. Hii mambo election ya Nairobi, hii hata sijui tunaongelea nini. Mjua mimi sijazoea kudebate mtu mwenye hana bibi. Huyu sitting governor huyu, meno zake zote ni silver. Amepigwa kwa chang'aa.
Eyawa.
Amepigwa mangumi kwa chang'aa, hana meno. Huyu ni mtu afai kutuongoza. Huyu ni mtu angefaa ashatoka kitambo. Na mimi nasema watu wenye wana bibi, mtu kama Mike Mbuvi Sonko. So unaona tulimchagua hapa governor, kazi yake ni kuweka tu machain kwa shingo. Amejifunga chain kama ng'ombe.
Eyawa.
Tukamuimpeach. Huyu mwingine pia ameweka silver kwa meno. Huyu pia ndio huyu tunaenda kutoa. 2027 mwenye atawin naye sijui, lakini mimi kura yangu ni Agnes Kagure. Hiyo ndio mahali kura yangu itaenda. Na mimi sitaki kusema, mimi naambia tu Wakenya wenye wanasimama na mimi ili muingie kwa winning team. Agnes Kagure anaenda kuwin. Agnes Kagure hata sura yake peke yake isha win. Kwa hivyo sisi tunawaambia msimame na Agnes Kagure. Nikimalizia mambo ya Gachagua lazima niongelee speaker dakika moja. Nataka kuambia William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua vile tu mjukuu wa bunduki amesema. Huyo kijana ameongea kitu hapa anamchukuanga ni mwendo wazimu, lakini leo ameongea vizuri. Leo ameongea vizuri. Hizo majina zake ndio wanga zinanistua na yeye. Mtu anajiita mjukuu wa bunduki, mjukuu wa Mama Ngina, kijana Uhuru Kenyatta, na ukimwangalia anakaa hapa kwa gunia. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, kujia ndugu yako anateseka hapa Jacaranda. Ndugu yako anateseka hapa. Ati mtu anajiita ati mtoto wa Mama Ngina, mjukuu wa bunduki, sijui mtoto wa Uhuru Kenyatta. Na mtu hana mbele wala nyuma. Alafu anajiita anasema ati mtetezi ya wanyonge. Anatetea mnyonge gani na yeye hawezi kutetea maisha yake. Maisha yake imemshinda kujitetea. Alafu anasema ati mtetezi ya wanyonge. Mimi nasema hivi, mimi sitetei mtu Kenya. Mimi najitetea. Na mimi nataka kumalizia nikisema mimi mtu mwenye ningepigia kura bure na nitoke niende maandamano ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hii kura inakuja 2027, najua Ruto atawin na pia si lazima. Na mimi round hii Ruto hata akiua Rigathi Gachagua, mimi nitakuwa na watch kwa balcony. Hata nikiona anaua Rigathi Gachagua chini, sitapiga, mimi napiga tu kelele nikicelebrate Ruto ua, Ruto ua, Ruto malizia, Ruto malizia, malizia. Mimi hii vita ya 2027 sitaingilia. Mimi nitakuwa na watch kwa TV. Kwa sababu mimi tangu Raila Amolo Odinga kufe, mimi tangu Raila Amolo Odinga kufe, namalizia. Tangu Raila Amolo Odinga kufe, mimi niliuza TV. Na mimi nanunua TV ya kufanya nini? Ati mimi nione Rigathi Gachagua campaign mbele. Ati harambee. Harambee. Sasa mimi nitoe kwa sababu Mjaluo anakaa na LG ama Samsung ama Sony.
Mimi nilitoa 120,000 naenda kununua TV ya kuona Harambee, ya kuona Warthog. Mimi niliuza TV yangu, mimi sasa TV na watch hoteli. Gazeti nilikuwa nanunua kila siku, ilikuwa nimalizia pesa. Sasa hivi nimeweza kununua kwa sababu Raila ndiye alikuwa headline kwa gazeti. Sasa hii headline, mtu mwenye anaweka kwa headline, koti yake peke yake inamaliza ile gazeti moja. Koti ni kubwa imekaa hivi. Ati mtu ananiambia nunue gazeti yenye Rigathi Gachagua amechorwa.
Meno.
Amekaa hivi nyuma ya gazeti. My friend, mimi nataka kusema hivi.
Meno inakaaje?
Bwana hivi, bwana koti, Mr.
Koti, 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 koti.
Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Koti, koti, koti inakaaje?
Speaker, koti inakaa ni mtu mwenye ambeba simiti moja kwa mfuko, imekaa hivi.
Koti inakaaje?
Ati mtu ananiambia nunue hiyo gazeti. Mimi nataka kusema siku ya Raila alikufa, vitu mingi zilikufa. Kampuni ya kutengeneza gazeti, endeni Amerika. Kenya tutanunua gazeti kwa sababu huyo mtu mwenye mnaweka kwa headline, koti yake imetubo. Na sijuangi fundi wa Rigathi Gachagua sio anatokanga wapi?
Mbutango, mbutango.
Muta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba, Luambo Makiadi, Abose Bosiana. Huyu jamaa ako na jina karibu 1000. Na mimi nataka kusema fundi wa huyu mtu anatokanga wapi?
Koti chalo nade?
Fundi ya huyu Gachagua anatoka wapi?
Koti. Koti.
Ama huyu jamaa anunua koti, anachukua kama koti ya maiti.
Na longi yake, longi yake.
Anachukua bwana longi ya Rigathi Gachagua akitembea inaokota nyasi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi.
Wewe speaker, malizia.
Mimi nataka kusema hivi.
Oya, Ken malizia.
Bose Bosiana, Mbuta Lukanzu, Luambo Makiadi, Awilo Longomba, Madilu System. Hizo koti zako hiyo. Na sahii ameshikana na
Roger Milla, umesahau Roger Milla.
sahii Roger Milla. Sahii ameshikana na huyu mama. Huyu mama Kon Mwiman. Huyu anaitwa Martha Karua. Alikuja kwetu akiwa anavaa longi ya chwiti, longi ya jeans. Sahii tumemvalisha anakaa kama Mkongo. Turudishie nguo zetu wewe mama. Ulikuwa Raila Amolo Odinga. Mimi kura yangu mahali mtu ataniambia 2027 anipigie president ambaye anatoka hapa juu. Hiyo ndebe nitapasua na soka.
Sawa.
Kikuyu mzuri ni Kikuyu mwenye amekufa.
Eh, yawa.
Na pia umake sure ananuka. Kikuyu anaweza kudanganya amekufa na asikie pesa tingile na amuke. Hao watu hao.
Bure ni wa wapi?